Naam, uhali gani mtazamaji wa JAXON TV? Karibu tena katika kipindi cha uongozi na jamii. Langu jina ni Saidi Ramadhani. Siku ya leo niko na Magiyula Faida, waziri mstaafu wa mikopo kutoka shule ya elimu ya biashara CBE. Hapa leo tutazungumza machache kuhusiana na masuala ya mikopo vyuoni, ambapo ni sekta ambayo imekuwa ikigusa wanafunzi kwa ujumla na maisha yao, huku ikigusa ustawi kwa zaidi na namna ambavyo wanaweza kuishi bila shida yoyote vyuoni. Lakini ni wizara ambayo imekuwa na changamoto mbalimbali. Yeye kama waziri wa mikopo ameweza vipi kuihudumu? Naam, kama nilivyokuambia ni sekta ambayo inahusika na shida mbalimbali za wanafunzi, ustawi wa wanafunzi na maisha yao kwa ujumla yanategemea sekta hii ya mikopo, hususan kwa wanafunzi ambao wanategemea mikopo ambayo inatolewa na serikali kuweza kuhudumu na kuwahudumia katika masomo yao. Naam, ndugu Magiyula, karibu sana.
Aise, asante sana ndugu mtangazaji.
Imekuwa wakati mwema sana kuwa nawe kama waziri wa mikopo mstaafu wa CBE. Ni kwa namna gani labda umeweza kushughulika kama waziri wa mikopo chuoni?
Ya, nadhani naweza kusema haikuwa rahisi sana, lakini awali ya yote sana naweza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kunisimamia lakini pia kuniongoza vyema katika kipindi changu cha uongozi muhula wa masomo wa mwaka mmoja 2021 2022. Lakini pia nitumie wasaa huu kumshukuru zaidi Rais wa Serikali ya Wanafunzi Mheshimiwa Salum Halfan ambaye aliniona na kunipatia utume huu wa kwenda kuwatumikia wanasibeso nikiwa kama waziri wa mikopo. Pia tumia nafasi hii muhimu na adhimu sana kuwashukuru sana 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 viongozi wenzangu ambao tulishirikiana nao kwa ukaribu sana. Viongozi wa wizara tofauti tofauti wa serikali ya wanafunzi, viongozi wenzangu ambao walikuwa ni manaibu mawaziri, makatibu, lakini pia pamoja na ofisi ya afisa mikopo wa chuo, ofisi ya mshauri wa wanafunzi, Dean of Student, lakini pia management na uongozi wote mzima wa chuo. Kwa kweli walitusaidia sana katika kipindi changu cha uongozi. Binafsi naweza kusema haikuwa rahisi sana kwa sababu nilichaguliwa katika nafasi hii ingali tu nikiwa mwaka wa kwanza na sikuwa nikifahamu mambo mengi sana, lakini jambo ambalo lilifanya urahisi wa shughuli hii ya kuratibu shughuli zote za kiutendaji nikiwa kama waziri wa mikopo ni mazingira rafiki na rahisi ambayo yalitengenezwa na mtangulizi wangu ambaye alikuwa ni waziri wa mikopo. Yeye ndiye ambaye alinipa njia nzuri ya kuweza kupita, yeye ndiye aliyenionyesha njia, alinisimamia na kuniongoza vyema sana. Hali hiyo ilipelekea mimi kuona kazi hii si ngumu sana kihivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu zaidi, pia nilitumia maarifa yangu, bidii yangu na ubunifu wangu kuhakikisha kwamba ninakwenda kufanya shughuli zote za kiutendaji za kuwatumikia wanafunzi kwa muktadha mzuri sana.
Ndio, kwa namna ambavyo umeweza kuwashukuru watu wengi wengi sana hapo, inaonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo uongozi wako ulikuwa shirikishi. Nadhani sasa twende moja kwa moja katika namna ambavyo kama waziri wa mikopo na kama ulivyosema kwamba ni waziri ambaye uliteuliwa kuwa waziri ingali ukiwa mwanafunzi wa mwaka wa kwanza, imekuwa rahisi kwako kushughulika na matatizo gani ya wanafunzi ambao uliweza kuyatatua?
Yeah, naweza nikasema changamoto zilikuwa ni nyingi sana kipindi ambacho mimi naingia katika awamu yangu ya uongozi. Lakini moja ya mambo kadha wa kadha ambayo tulikwenda kuhakikisha kwamba tunashirikiana vizuri na wanafunzi ni kujenga misingi rafiki na shirikishi ya wao kupata taarifa mbalimbali ambazo zinahusu wanufaika wa mikopo toka ofisi ya afisa mikopo wa chuo. Kwa sababu sie kama viongozi wa serikali ya wanafunzi tunafanya kazi chini ya ofisi ya afisa mikopo wa chuo. Kwa hiyo tulitengeneza mazingira rafiki na shirikishi ya kuhakikisha kwamba kama ni taarifa yoyote ile inayotoka ofisi ya afisa mikopo wa chuo, kama ni kusaini pesa za chakula na maradhi, kama ni kusaini ada, kama ni kusaini pesa za field, kama ni kusaini pesa za special faculty, taarifa hizo zinawafikia wanafunzi ndani ya wakati na wao wanawajibika kuja kusaini stahiki zao ambazo ni pesa zao za msingi. Kwa hiyo hilo ni la kwanza ambalo tuliweza kushirikiana nao kwa ukaribu mkubwa sana, na ofisi ilinipa ushirikiano na Tuliweza kulifanya kwa uzuri kabisa.
Sasa kwa jinsi ulivyozungumzia vitu kadha kadha wa kadha hapo, umezungumzia fedha ya Fred, special faculty. Mtu mwingine ambaye ni mtarajiwa ambaye anatarajia kunufaika na bodi ya mikopo anaweza asielewe, akikaa akifikiria najua kwamba ni mkopo wa elimu ya juu. Labda unaweza ukatupa kidogo mkopo wa elimu ya juu unavyokuwa.
Ya mkopo wa elimu ya juu ni pesa ambayo serikali kupitia bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu inamkopesha mwanafunzi aliyekidhi sifa, vigezo na viwango vya kukopesheka. Na pesa hiyo imegawanyika katika mazingira mengi sana, na moja ya sehemu hizo ni pamoja na ada, wanaita tuition fee. Ni ada ambayo bodi inamlipia mwanafunzi chuoni moja kwa moja ili yeye aweze kumudu gharama za masomo chuoni. Lakini pia tuna pesa ya chakula na malazi, meals and accommodation. Ni pesa ambayo serikali inampatia mwanafunzi ili aweze kumudu gharama za chakula na maradhi kwa siku, kwa kipindi chote kile ambacho anakuwepo chuoni. Lakini pia tuna pesa ya field, hiyo wanaita pesa ambayo mwanafunzi anapatiwa kwenda kufanya mafunzo kwa vitendo. Field huwa wanakwenda wanafunzi maeneo ambayo wanaweza wakapata yale mafunzo ya taaluma wanazosomea. Kwa hiyo kuna pesa ambayo bodi inamlipia mwanafunzi. Lakini kuna pesa ya tafiti, research. Pesa hii mwanafunzi anapatiwa kwa ajili ya kwenda kufanya tafiti za kitaaluma ambazo zitamfanya yeye aweze kupata maarifa dhidi ya taaluma anayosomea. Lakini pia tuna pesa ambayo inaitwa special faculty. Hii ni pesa ambayo wanapewa wanafunzi wanaosoma kozi zenye mahitaji maalum chuoni. Kwa mfano chuoni kwetu CBE pale, hii pesa wanapokea wanafunzi wanaosoma Bachelor in Legal Metrology and Standardization. Hawa ni wanafunzi ambao mara nyingi kwa chuo chetu huwa wananufaika hii pesa kwa ajili ya kununua vifaa ambavyo vitawasaidia pindi wanavyokuwa kwenye masomo na muda wao wote wanavyokuwa chuoni.
Nakushukuru sana kwa majibu mazuri. Mtazamaji, nadhani umeweza kupata uwanda mpana juu ya mkopo wa elimu ya juu, mkopo ambao unalenga kumwezesha mwanafunzi ipasavyo, lakini ni mkopo ambao umegawanyika katika namna mbalimbali kutoka mwanafunzi mmoja mpaka mwanafunzi mwingine. Naam, sasa kumekuwa na hoja juu ya kuongezeka kwa fedha ya malazi na chakula ambao umesema ni meals and accommodation. Kumekuwa na malalamiko sana wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, wanafunzi labda wa NIT, miogo inakwisha, miogo inakwisha. Kumbe hii hoja ya fedha ya malazi na chakula kutokidhi, unaweza kuizungumziaje kama waziri wa mikopo mstaafu?
Hoja yangu binafsi kuhusiana na pesa ya chakula na maradhi ambayo mwanafunzi hunufaika kwa siku ni shilingi 8,500. Binafsi kwa maoni yangu naweza kusema ya kwamba ni pesa ambayo ni ndogo kwa kweli, na ni pesa ambayo wanafunzi wengi inawafanya kwa mazingira ya sasa kutokuweza kumudu gharama za maisha. Tunaweza tukakubaliana kwa lugha moja ni kwamba kwa kadri miaka inavyozidi kwenda, gharama za maisha zinazidi kupanda, nauli zinazidi kupanda, gharama za chakula zinazidi kupanda, gharama za pango na maeneo ambayo wanafunzi wanaishi zinazidi kupanda kwa kila mwaka. Na hii pesa ya 8,500 ni pesa ambayo imekuwepo kwa muda mrefu sana kwa wanafunzi tokea muhula wa masomo wa 2014 na 15 nadhani ilivyoidhinishwa kutoka 7,500 mpaka 8,500 imekuwa ikitumika mpaka sasa. Kwa hiyo ni kipindi cha takribani miaka 8 sasa hii pesa ikiwa inatumika. Kwa hiyo kwa mazingira ya sasa tukubaliane tu ya kwamba gharama za maisha zimepanda na maisha yamebadilika. 8,500 ya mwaka 2015 na 8,500 ya mwaka 2022 ni vitu viwili tofauti sana. Kwa hiyo kwa baadhi ya siku kadha tulikuwa tukikutana na taasisi ya wanafunzi wa elimu ya juu, vyuo na vyuo vikuu TAHLISO, na mimi binafsi nilikuwa ni moja ya wajumbe wa mkutano mkuu, na tulikuwa tukikutana kujadili mambo kadha wa kadha yanayohusiana na mikopo. Hii mada na hii hoja tuliielekeza kule na tukawaambia kwamba serikali ijaribu kuwatazama wanafunzi, serikali ijaribu kuongeza at least hata bajeti katika bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu. Hiki kiasi cha 8,500 ambacho wanafunzi wanapokea ni kiasi ambacho ni kidogo na wanafunzi wanashindwa kumudu gharama za maisha ya hivi sasa. Kwa hiyo kwa ushauri wetu tulishauri ni kwamba serikali iangalie taratibu rafiki, Iangalie mazingira rafiki, kama ni kufanya tafiti, kama ni bajeti zao kuruhusu, iweze at least hata kuongeza bajeti na wanafunzi waweze kupata kiasi cha pesa zaidi ya hii 8,500, kwa sababu maisha sasa yamebadilika, gharama za maisha zinapanda kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, na wanafunzi wanajibana sana, wanashindwa wengine kumudu gharama za maisha kwa sababu ya hii pesa kuwa ndogo.
Sawa sawa. Sasa
Kwa hiyo wito wangu kwa serikali ijaribu kututazama wanafunzi, hasa wanufaika wa mikopo, ijaribu kutuongezea kiasi cha pesa ambacho ni 8,500 kiweze kuongezeka zaidi hata ya hapa. Inaweza ikafanya hivyo kwa kuongeza bajeti katika bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu.
lakini Bwana Maigula, kwa wapinzani wanaweza kusema au wakinzani wa hoja yako kwamba shilingi 8,500 haitoshelezi, wanaweza kusema kwamba labda ni kwa sababu wanafunzi wamekuwa wakiingiza fedha hiyo kutoka katika malazi na chakula na maradhi na chakula na kwenye mipango yao mingine kama kustarehe labda, na lakini pia kutumia ile fedha kwa ajili ya kusaidia familia zao, na hivyo inapelekea hiyo fedha kutokimu.
Hapana, si kweli. Nadhani maelekezo ya ile pesa yako wazi sana. 8,500 ni pesa ambayo
Lakini mtu mwingine anaweza kuihamisha ile fedha akapeleka kwenye matumizi mengine,
inawezekana kwa sababu wanafunzi tuna mambo mengi, tunafahamu. Hiyo hiyo pesa mwanafunzi atataka aende naye huko akafanye mizunguko yake. Hiyo hiyo pesa atahitaji kumtumia ndugu yake nyumbani. Hiyo hiyo pesa pia atataka
na mwingine ataitumia hiyo fedha pia kumpa bebi wake.
hiyo pia inawezekana na inatokea sana. Kwa hiyo bodi wao wameelekeza kabisa kwamba 8,500 ni pesa ambayo waliona inafaa kwa muda ule na kwa sasa kwa mwanafunzi kuweza kumudu na kukidhi gharama za chakula na maradhi. Lakini tunachozungumzia hivi sasa ni kwamba hiyo hiyo pesa 8,500 kwa siku ni pesa ambayo mwanafunzi inabidi kama ni hostel alipie, kama ni pango amepanga aweze kulipia. Huyo huyo mwanafunzi aweze nauli aje chuo arudi. Huyo huyo mwanafunzi pia aweze kula chakula asubuhi, mchana na jioni. Huyo huyo mwanafunzi pia aweze kuweka vocha kwenye simu yake kwa ajili ya kudownload material, kusomea mtandaoni na vitu kama hivyo.
Lakini katika swala la kudownload material wanapewa ile fedha ya books and stationery, yani ya fedha kwa ajili ya viandikwa.
Ya, hiyo pesa inatoka, lakini kwa sasa pesa imekuwa ni kidogo sana. Wanufaika wanaonufaika hiyo pesa ni wachache sana. Wengi wamekuwa wakinufaika pesa ya kawaida tu ya chakula na maradhi. Kwa hiyo hiyo inapelekea pia baadhi ya wanafunzi wachache kuhamisha ile pesa ya kawaida ya chakula na maradhi itumike mpaka kwenye huduma za books and stationery. Kwa hiyo mazingira kama hayo yanafanya hata ile pesa ambayo wanaitegemea kwenye chakula na maradhi ishindwe kutosha na kukidhi gharama zao za mahitaji ya kila siku wanavyokuwa hapo chuoni.
Kwa maana hiyo nilivyokuelewa ni kwamba hiyo fedha kumbe inaweza pia ikatumika kwa namna moja ama nyingine ikakidhi, japokuwa inakuwa ndogo, lakini mgawanyiko wa matumizi ambao umekuwepo juu ya hiyo fedha unapelekea hiyo fedha kutokukidhi, labda kama takuwa sijakuelewa vyema.
Hapana, nilichokizungumzia hapa ni kwamba ile pesa ambayo wanafunzi wananufaika kama pesa ya chakula na maradhi ni pesa ambayo haitoshi kwa mazingira ya sasa na kwa Tanzania ya sasa, kwa sababu tutakubaliana kwa lugha moja ni kwamba gharama za maisha kwa kadri miaka inavyozidi kwenda zinazidi kupanda. Gharama ya chakula ya mwaka 2015 si sawa na gharama ya chakula ya mwaka 2022. Lakini nauli ambayo mwanafunzi alikuwa analipa 2015 si sawa na sasa. Nadhani mtakuwa mnafahamu ya kwamba nauli sasa zimepanda bei. Kwa hiyo pia gharama ya chumba ambacho wanafunzi walikuwa wakilipa 2015 kama ni hostel, kama ni chumba binafsi cha kupanga si sawa na sasa. Kwa hiyo tunachojaribu kukizungumzia hapa ni kupanda kwa gharama za maisha ya kila siku ndani ya nchi yetu na ndani ya mazingira yetu ya sasa ambayo tunaishi. Kwa hiyo uwiano wa kupanda kwa gharama za maisha na pesa ambayo mwanafunzi ananufaika kwa sasa havirandani. Kwa hiyo gharama imekuwa juu, pesa imekuwa ndogo. That's why tuna demand kiwango cha pesa ambacho mwanafunzi ananufaika kiweze kuongezwa ili kiweze kuendana na hali ya kiuchumi na hali ya maisha ya sasa ya wanafunzi.
Naam, sawa sawa, nimekuelewa vyema na nadhani imekuwa vyema sana kutolea maelezo kama waziri wa mikopo mstaafu ambaye umekuwa ukiishi na wanafunzi kwa takribani Mwaka mmoja sasa katika kuhudumu wizara yako, na umeona namna ambavyo labda wanafunzi wanapata shida. Mtazamaji, huu ni waziri mstaafu wa mikopo kutoka chuo cha elimu ya biashara CBE, ambaye alikuwa akihudumu kama waziri wa mikopo katika serikali ya wanafunzi CBISO. Naam, Bwana Maigula, labda tuende kwenye changamoto mbalimbali ambazo umeweza kukutana nazo kama waziri wa mikopo.
Yeah, binafsi naweza nikasema changamoto zilikuwepo na haziepukiki. Binafsi baadhi ya changamoto nilizokutana nazo nikiwa kama waziri wa mikopo katika kipindi changu cha uongozi ni baadhi ya changamoto ni pamoja na wanafunzi wenyewe. Naweza nikasema wanafunzi wenyewe pia huwa wanakuwa ni sehemu ya changamoto. Kwa mazingira gani? Mwanafunzi huyo huyo anaweza ashindwe kutimiza wajibu wake ndani ya wakati. Kuna changamoto ya wanafunzi kutimiza wajibu wao. Hii inapelekea kusababisha changamoto ambazo si za lazima. Kwa mfano, iko wazi kabisa mwanafunzi anapopata pesa ya chakula na maradhi anatakiwa asaini ndani ya siku 30. Unakuta mwanafunzi amepata taarifa, labda muda huo ana pesa, hajisikii kuja kusaini, anatulia tu. Siku zinakwenda zinakwenda, mwisho wa siku pesa inarudi bodi. Mwisho wa siku hapo hapo atakuja kukutafuta kiongozi au atakuja ofisini kudemand, maana pesa vipi, nimekuja kusaini, imekuweje, imekuweje, imekuweje. Hizo ni changamoto ambazo wanafunzi wenyewe binafsi wamekuwa wakizisababisha kushindwa kutekeleza wajibu wao ndani ya wakati.
Lakini katika changamoto hiyo ya wanafunzi kutokusaini labda ndani ya muda, kuna wanafunzi wengine wanaweza kukutana na changamoto ambazo zinaweza zikawapelekea kushindwa. Labda ikitokea kwa wanafunzi na changamoto kama hizo, kama serikali ya wanafunzi kupitia Wizara ya Mikopo, wanaweza kusaidiwaje?
Ya, imekuwa wazi kama mwanafunzi atashindwa kumudu kusaini pesa yake ndani ya wakati, cha kwanza lazima tujiridhishe kwamba mwanafunzi amekuwa na changamoto ya namna gani, kwa sababu bodi wao wamekuwa wawazi sana kwamba zinavyopita siku 30 baada ya mwanafunzi kupokea ile message ya kusaini pesa ya chakula na maradhi, nadhani ni siku ambazo zinajitosheleza sana hata kama mwanafunzi ana dharura. Yeah. Kwa hiyo mara nyingi tunaweza tukatumia utu tu wa kuweza kuangalia kwamba siku 30 sasa zimepita. Je, kwa nini huyu mwanafunzi ameshindwa kusaini ndani ya wakati? Ana sababu gani ya msingi ambayo ilimfanya aweze kushindwa kusaini ndani ya wakati? Kwa hiyo hapo kama ofisi inaweza ikalitazama hili sasa kwa huruma zaidi kwa ajili ya kuona je, huyu mwanafunzi alikuwa na reason behind ya kushindwa kusaini ndani ya wakati, sasa tunamsaidieje? Kwa hiyo hii inatokea nadra sana, japokuwa mara nyingi wanafunzi wengi wamekuwa wakisaini ndani ya wakati na nilikuwa nikiwapongeza sana kwa hilo. Kwa hiyo ni changamoto ambayo huwa tunaweza kuimudu kama itawezekana na kama mazingira yatakuwa rafiki tu. Kwa sababu nataka kusema hivi, si mwanafunzi aje atokee siku 30 zimezidi aseme kwamba ofisi itanisaidia. Hapana. Ofisi haiwezi kukusaidia kama umeshindwa kusaini ndani ya wakati kwa uzembe wako na sababu ambazo hazieleweki. Kwa hiyo tuna influence mara nyingi wanafunzi waweze kusaini pesa ndani ya wakati kwa kutimiza wajibu wao ili waje kudai haki kama ambavyo sehemu nyingine wanakuwa hawajatendewa haki.
Kwa hiyo watakubaliana na ile kauli inayosema haki inaendana na wajibu. Naam, basi tuangalie katika jambo jingine. Wewe kama waziri wa mikopo mstaafu, na tumezungumza pale awali ukiwa kama mwanafunzi wa kwanza kuteuliwa kuwa waziri wa mikopo, ni wazi kwamba haikuwa unatambua changamoto za mikopo kwa kina. Unadhani wewe kuwa katika nafasi hiyo na mazingira hayo ilikuwa ugumu au urahisi kiasi gani?
Yeah, naweza kusema kwamba ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu ndo kwanza nilikuwa mwaka wa kwanza, sikuwa nimeweza kuyamudu vizuri mazingira ya chuo, lakini ilikuwa ni mwaka wangu wa kwanza kuingia katika serikali za wanafunzi kwa vyuo na vyuo vikuu nadhani. Yeah, naweza nikasema ilikuja kuwa rahisi ni kulingana na mazingira rafiki ambayo tuliyatengeneza baina yangu mimi na viongozi wenzangu ambao tulikuwa tukifanya nao kazi kwenye wizara. Tulitengeneza mazingira shirikishi sana ya kushirikiana kwa umoja wetu, kukutana mara kwa mara, kujadiliana mienendo ya uongozi wetu na wizara yetu kwa ujumla, kupokea maoni, ushauri, namna nzuri ya kuweza kuboresha utendaji wa shughuli zote ndani ya wizara, lakini pia kuchukua maoni toka kwa wanafunzi wenzetu ambao ni wanufaika, wapi tuboreshe, wapi tuweze kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa. Ya, nadhani ilikuwa rahisi kwa sababu nilipata ushirikiano mzuri toka ofisi ya afisa mikopo wa chuo, ofisi ya mshauri wa wanafunzi, lakini pia Management ya chuo ilinisaidia sana na wanafunzi wenzangu kwa ujumla walinipa ushirikiano mzuri, na ndiyo maana tuliweza kukamilisha haya na kufanya utendaji wote wa shughuli zote ndani ya wizara kuwa rahisi.
Sasa hongera sana kwa kuweza kutekeleza majukumu yako. Na mtazamaji wa JAXON TV, naenda kumdokeza Mheshimiwa Waziri mstaafu wa mikopo uwepo wa wanafunzi ambao wanakwenda vyuoni lakini wanakuwa pia hawajapata mkopo, yaani wanafunzi wanaoendelea na masomo. Mheshimiwa mstaafu, unadhani hawa wanafunzi wanaweza kupata msaada gani wakiwa vyuoni, wale ambao wametoka nyumbani lakini wamefika chuoni hali ya kuwa hawana mkopo? Na ni wazi kwamba walikuwa wakihitaji mkopo. Wengine wamekuwa ni watoto yatima, lakini wengine wamekuwa wakitokea katika familia za kimaskini. Kama Wizara ya Mikopo, mmekuwa mkiwasaidiaje wanafunzi kama hao?
Ya, ni kweli kumekuwa na idadi ya wanafunzi ambao wanakuja vyuoni. Let's say mwanafunzi wa mwaka wa kwanza anasoma kwenye mazingira magumu kwa kutokuwa na mkopo, kwa sababu kumudu gharama za chuoni si rahisi sana. Lakini mimi katika kipindi changu cha mwaka mmoja, wanafunzi wa namna hii huwa tunawaita continuous, yani mwanafunzi anaendelea na masomo, yuko mwaka wa kwanza, yuko mwaka wa pili. Wanafunzi hawa, bodi imekuwa na utaratibu rafiki kwa kila mwaka kutenga bajeti kwa wanufaika wanaoendelea na masomo, tunawaita continuous. Nasi kama viongozi, linavyofika muda wa tumaji wa maombi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, tumekuwa tukishirikiana nao bega kwa bega sana, hasa kuwakumbusha na kuwaelekeza taratibu zote za kutuma maombi kama waombaji wapya. Ninavyozungumzia continuous, ninazungumzia mwanafunzi wa mwaka wa kwanza anaenda mwaka wa pili, mwanafunzi wa mwaka wa pili anaenda mwaka wa tatu. Kwa hiyo hao wote tumekuwa tukiwaelekeza, hasa dirisha la maombi ya mikopo linavyofunguliwa, nao watume maombi, kwa sababu serikali tayari ilishakwisha kuweka kiasi cha pesa cha wanafunzi wanaendelea na masomo kunufaika na mkopo. Na katika kipindi changu pia kuna baadhi ya wanafunzi tuliwaelekeza na wakaweza kutuma maombi, na bahati nzuri waliweza kupata. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito, mimi binafsi kama mwanafunzi na waziri mstaafu, kuna wanafunzi wengi vyuoni, vyuo mbalimbali nchini, kwamba kama hakubahatika kupata mkopo akiwa mwaka wa kwanza au mwaka wa pili asikate tamaa. Dirisha litafunguliwa kwa kadri ambavyo bodi itaelekeza na itatoa utaratibu wake. Wasisite kutuma maombi kwa ajili ya kuomba ili waweze kuwa sehemu ya wanufaika.
Basi imekuwa vyema sana kupata maelezo kama hayo, kwa sababu mwingine anaweza kuwa yupo chuoni na asijue atakwenda kupata msaada gani. Nakushukuru sana kwa kueleza vyema msaada unaopatikana kwa wanafunzi ambao wanaendelea na masomo. Mtazamaji, tangu karne ya 19 kuanzishwa kwa jumuiya za wanafunzi au serikali za wanafunzi vyuoni, serikali hizi zimekuwa zikiwasaidia wanafunzi kutatua changamoto mbalimbali kama alivyoeleza Mheshimiwa Maigula Faida, waziri mstaafu wa mikopo katika shule ya elimu ya biashara CBE. Labda tuende kwenye hii kuna uwepo wa jumuiya ya elimu za juu nchini TAHLISO, na kama ulivyozungumza awali kulikuwa ushirikiano ambao ulikuwepo katika kuwasilisha hoja mbalimbali, hususan hoja ya kuongezeka kwa hela ya maradhi na chakula. Ni ushirikiano gani ambao mbali na kukaa vikao, ushirikiano ambao wewe kama waziri wa mikopo ulikuwa ukiupata kupitia jumuiya hii?
Kwanza chuo cha elimu ya biashara CBE ni mwanachama hai wa taasisi ya wanafunzi wa elimu ya vyuo na vyuo vikuu nchini TAHLISO,
Unamaanisha nini kwa kusema mwanachama hai?
na maanisha ni kwamba tumekuwa tukishiriki katika shughuli zote za zinazohusu TAHLISO, kulipa michango kama chuo, lakini pia kushiriki mikutano mbalimbali inayoandaliwa na taasisi hiyo, lakini pia kutoa maoni na changamoto mbalimbali ambazo tunakumbana nazo vyuoni, ili wao kama taasisi ya elimu ya juu inayoshughulika na serikali za wanafunzi iweze kutusaidia. Na katika kipindi changu cha uongozi, TAHLISO ameweza kunisaidia sana nikiwa kama waziri wa mikopo kupitia kamisheni ya mikopo. Tumeshirikiana nao pale ambapo tulikuwa tukipata changamoto, hasa changamoto za pesa ya chakula na maradhi kutokufika ndani ya wakati chuoni kwetu, walikuwa wakitusaidia pia, nawashukuru sana. Lakini pia wamekuwa wakitusaidia kwenye mazingira tofauti tofauti. Mfano ambao niliuona, waliwahi kuja chuoni kwetu kipindi cha nyuma, tulikuwa na changamoto ya bima.
Kupitia kamisheni ya afya na mazingira waliwasaidia wanafunzi pia kuweza kupata bima zao ndani ya wakati, kwa sababu ilikuwa ni changamoto sugu sana. Kwa hiyo TAHLISO kwa ujumla wake wametusaidia kwenye mazingira mengi sana, na mimi nikiwa kama waziri wa mikopo nilibahatika kushiriki vikao vyao kadha wa kadha. Nilikuwa nikiwasilisha changamoto zangu kama waziri wa mikopo na wao walikuwa wakizipokea na kuzifanyia kazi. Kwa hiyo pende tu kusema ya kwamba tunawashukuru sana TAHLISO, lakini pia tunathamini na kutambua mchango wao kama taasisi ya wanafunzi wa elimu ya juu, vyuo na vyuo vikuu nchini Tanzania. Wanafanya kazi nzuri sana. Nampongeza sana mwenyekiti na rais wa TAHLISO Frank Nkinda na kamisheni yake kwa kazi nzuri wanaifanya.
Kwa hiyo tunaweza tukasema TAHLISO wanaopiga mwingi, lakini kumekuwa na malalamiko kwamba unapokuwa mwanachama wa TAHLISO basi TAHLISO inakuwa kama vile inakutawala, inakuweka wewe chini, na maana wewe hauwezi kufanya lolote, lakini kwa kuisikiliza. Labda uhusiano ambao unakuwepo kati ya serikali ya wanafunzi na TAHLISO unakuwaje?
Uhusiano baina ya serikali za wanafunzi na TAHLISO uko wazi kabisa, kwa sababu TAHLISO wanafanya kazi ya kuhakikisha serikali za wanafunzi hazipati tabu, hazipati shida wala changamoto yoyote ile katika shughuli zao za kiuendeshaji. Na ndiyo maana kama kuna changamoto zozote zile ambazo ziko ndani ya chuo, viongozi wanashindwa kuzitatua, whether labda kwa kuface management, whether labda kwa kuface kama ni wizara, labda wizara ya elimu, labda sehemu nyingine, wao TAHLISO wanaweza wakafika moja kwa moja na kuwasaidieni ninyi kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo hiyo dhana ya kusema kwamba TAHLISO inameza serikali za wanafunzi nadhani si sahihi na si nzuri hata kidogo, kwa sababu shughuli za kiutendaji za serikali za wanafunzi vyuoni ziko wazi. Wao wanafanya kazi kwa miongozo yao 1 2 3 4 5, nao TAHLISO wana nafasi yao na miongozo yao. Kwa hiyo utaweza kuona ushirikiano wa rafiki tulionao ni pale ambapo tunakuwa na changamoto ambazo tunashindwa kuzitatua, ndivyo tunawashirikisha watu wa TAHLISO na wanatusaidia. Kwa hiyo kama hatuna changamoto hatuwezi tukahusisha watu wa TAHLISO, lakini kama tuna changamoto tunawahusisha wao na wao wanafika kwa karibu zaidi, kwa vile ni wasimamizi wa serikali za wanafunzi, kutupa ushirikiano na kutatua hizo changamoto.
Mbali na faida mbalimbali ambazo umezisema kuwa TAHLISO, haujaweza kuwa kushuhudia au kuwa shuhuda wa changamoto yoyote kwa mtu anapokuwa mwanachama wa TAHLISO, labda kwenda kunakuwa na changamoto yoyote ambayo inaweza kujitokeza?
Ya, binafsi bado sijawahi kuona, kwa sababu nimekuwa wazi kuona kabisa shughuli ambazo TAHLISO wanazifanya, kwa sababu hawafanyi kazi kwa maslahi labda ya kusema kwamba maslahi yoyote ya serikali za wanafunzi, no. Ule ni utume na utumishi ambao wanaufanya kwa ajili ya kusaidia serikali za wanafunzi ili ziweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Kwa hiyo tunakuwa na ajenda za kutekeleza kwenye shughuli zetu za kiutendaji tunavyoona zinakwama, na TAHLISO kama TAHLISO wana kamisheni zao wanaweza kutusaidia, basi tunawa consult. Na mimi binafsi nilivyokuwa waziri wa mikopo, TAHLISO ndo ilikuwa sehemu pekee ambayo kama kuna changamoto nimeziona chuoni kwangu, ofisini haziko sawa na sehemu nyingine haziko sawa, nilikuwa nikiwashirikisha kwa ukaribu. Nadhani watakuwa marafiki sana kupitia kamishna wa mikopo TAHLISO ndugu yangu Emmanuel Martin, nimemsumbua sana kwenye changamoto za mikopo. Ilikuwa inafikia hatua labda pesa hazifiki ndani ya wakati, siku moja inazidi au mbili. Na vipi changamoto hii bwana, mnatatueje? Na wanawaambia hamna shida, tutatatua, na kweli wanatatua ndani ya wakati.
Basi asante sana kwa kueleza vyema kuhusiana na TAHLISO. Mtazamaji, kama ulikuwa ufahamu kuhusiana na TAHLISO, hii ni jumuiya ya wanafunzi wa elimu ya juu vyuo na vyuo vikuu nchini ambayo inasaidia na kutatua changamoto mbalimbali za elimu inasaidia na kutatua changamoto mbalimbali za elimu ya juu kama alivyoelezea Mheshimiwa Maigula Faida kutoka chuo cha elimu ya biashara ambaye alikuwa waziri wa mikopo, ambapo ameeleza namna ambavyo jumuiya hii imemsaidia katika kutatua changamoto mbalimbali. Sasa Bwana Maigula, unaweza kuwashauri nini wale viongozi wa serikali mbalimbali au serikali mbalimbali za wanafunzi hapa nchini ambao wamekuwa si wanachama hai wa TAHLISO?
Yeah. Kitu ambacho ningependa kuwashauri, cha kwanza, TAHLISO ni yetu sote. TAHLISO ipo kwa ajili ya wanafunzi.
TAHLISO ipo kwa ajili ya kuwatumikia wanafunzi na shabaha yao imekuwa wazi ni moja, kuhakikisha wanafunzi na serikali za wanafunzi kwa ujumla zinafanya kazi zao bila bugudha, wanafanya kazi zao vizuri, wanafanya kazi zao za kutekeleza yale ambayo wameazimia kuwasaidia wanafunzi katika njia nzuri. Kwa hiyo kitu ambacho ningependa kuwashauri mara nyingi ni wahakikishe tu ya kwamba wanajiunga na TAHLISO, jumuiya ya wanafunzi wa elimu ya juu chini, lakini pia waweze kuwa wanachama hai, kama ni michango na kama ni vikao wafike na kushiriki, kama wana ajenda, wana changamoto waziwasilishe kule. Tuna imani TAHLISO inafanya kazi kwa ukaribu zaidi na management nyingi sana za vyuo na taasisi nyingi sana za kiserikali. Kwa hiyo kama ni changamoto nyingi wataweza kuzishughulikia kwa ukaribu zaidi, kwa sababu kuna changamoto nyingine kama serikali za wanafunzi tunashindwa kuzihendo kwa sababu zinakuwa nje ya uwezo wetu, lakini wao kwa ushirikiano wao mkubwa na kwa utume wa kuwatumikia wanafunzi waliochagua wanamudu vizuri kutatua changamoto hizi.
Sawa sawa. Sasa Bwana Maigula, hapa kwenye michango ambayo inakuwa ikitolewa, serikali za wanafunzi zingine zinaweza zikafikiri kwamba michango hii labda ni mikubwa sana au ni midogo sana, labda michango hii ni kandamizi. Mfano kama CBE, kama mwanachama hai wa TAHLISO imekuwa ikitoa mchango shilingi ngapi?
Ya, binafsi sikuwa nikifahamu ilikuwa ikinatoa michango kiasi gani, lakini ni michango ya kawaida sana ambayo imekuwa ikitolewa kama mwanachama wa jumuiya, na baadhi ya michango mingine ni midogo tu na ya kawaida hii ambayo tunakwenda kushiriki kama ni mkutano mkuu wa TAHLISO wameandaa sehemu fulani, tunachangia kiasi kidogo kwa ajili ya kwenda kusaidia uendeshaji wa shughuli.
Kusaidia uendeshaji.
Na maazimio yetu na malengo yetu ni kuhakikisha kwamba changamoto tulizonazo tunawafikishia TAHLISO ili waweze kutusaidia, lakini pia mapendekezo, maoni ambayo tunakuwa nayo kwa ajili ya kuhakikisha tu kunakuwa na ustawi ndani ya serikali zetu za wanafunzi na vyuo vyote nchini kwa ujumla tunawafikishia. Na wao tunajua kabisa wanafika sehemu nyingi, kama ni taasisi, kama ni wizarani wanafika, kama ni bodi wanafika, na taasisi nyingine zote zile za serikali na zisizo za serikali ambazo zinawahusu wanafunzi wanafika na kuhakikisha kwamba kama kuna changamoto zinaweza kutatuliwa.
Sawa sawa. Ni ushirikiano gani ambao umekuwepo kati yako kama Wizara ya Mikopo na taasisi zingine za kiserikali?
Ya, tumekuwa na ushirikiano mzuri sana kwa kipindi changu cha uongozi, na moja ya taasisi za kiserikali ambazo tumekuwa tukishirikiana nazo.
Na hapo tusizibague, maana kumekuwa na pia na taasisi ambazo si za kiserikali ambazo pia zimekuwa zikishirikiana na serikali za wanafunzi. Ningependa uweze kuzijumuisha hapo zote, ukizungumzia taasisi za kiserikali na taasisi zisizokuwa za kiserikali.
Ya, tumekuwa tukishirikiana na taasisi nyingi. Nikizungumzia taasisi ya kwanza ambao ni wahusika wakuu katika Wizara ya Mikopo ni Bodi ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu nchini. Tumekuwa tukishirikiana nao hasa tunavyopatwa na changamoto zozote zile ambazo zinawahusu wanufaika. Kama kuna shida na kuna mambo mengine hayaendi sawa yanayowahusu wanufaika, tulikuwa tukiwasiliana nao moja kwa moja na kuwasilisha changamoto na wao kuweza kutusaidia. Lakini washirika wengine ambao tumekuwa tukishirikiana nao ni pamoja na benki. Hizi benki ni washirika kwa wanafunzi ambao wanapokea zile pesa ama stahiki zao, kama ni pesa ya chakula na malazi, kama ni pesa ya field, kama ni pesa ya special faculty. Tumekuwa tukishirikiana nao, wapo CRDB, wapo NMB, lakini pia ziko benki nyingine tofauti tofauti ambao ni wabia wakubwa wa wanafunzi hasa kwenye zile pesa za chakula na maradhi kama nilivyosema. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana nao kwa kipindi cha usajili wa alama za vidole fingerprint. Watu wa CRDB walikuwa wakifika mara kwa mara kusajili wanafunzi, lakini pia watu wa benki nyingine kipindi ambacho wanafunzi wanaripoti vyuoni, mtu sasa hana kadi yoyote ile ambayo anaweza kapokea stahiki yake. Kwa hiyo wanakuwa pale kwa ajili ya kuhakikisha wanafunzi wanakuwa na kadi za benki ili waweze kupokea stahiki zao kwenye mazingira rafiki sana.
Mtu mwingine anaweza kufikiri kwamba hii fedha ya mikopo, hususan fedha ya kujikimu, ni fedha ambayo anaweza kuwa anapewa mkononi, lakini kumbe ni fedha ambayo inaingia kupitia bank. Una lipi la kuambia wanafunzi ambao wanajiandaa kujiunga na elimu ya juu na pia wanategemea kupata fedha ya kujikimu na fedha ya kulipia ada kutoka bodi ya mikopo?
Ya, kwanza ningependa tu kutoa wito kwa wanafunzi wanaotarajia kujiunga na elimu ya juu nchini ya kwamba mkopo wa wanafunzi ni haki.
Ya kila mwanafunzi kupata. Lakini pia kuna taratibu ambazo bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imekuwa ikiziweka. Hizi tunaita condition. Hizi ni condition ambazo wamekuwa wakiziweka kwa mwanafunzi kuwa mnufaika. Kwa hiyo jambo la kwanza ni wao wahakikishe wanafuata taratibu zote za utumaji wa maombi ya mikopo na taratibu nyingine zote ambazo bodi inaziweka, kama uhakiki wa vyeti, kama issue nzima za labda mtu ni yatima, cheti cha kifo. Niseme tu wafuate taratibu, miongozo ambayo bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imekuwa ikiziweka kwa kila mwaka wa masomo. Bodi imekuwa na utaratibu rafiki wa kutoa taarifa kwa wanafunzi wote ambao wanatarajia kuwa wanufaika kulingana na kiasi cha bajeti ambayo imekuwepo. Kwa hiyo wana miongozo yao na taratibu zao. Kwa hiyo wito wangu kwa wanafunzi wafuate miongozo, taratibu na watume maombi ili kuwa sehemu ya wanufaika. Wito wangu kwa wanafunzi ni huo, na wajiandae tu, kwa sababu kupata mkopo ni haki yao na utawasaidia kumudu gharama za maisha pindi wanapokuwepo chuoni.
Wengine wanafunzi ambao wamekuwa wakijiandaa kujiunga na elimu ya vyuo vikuu wanasema chuo bata, chuo bata. Hongera sana Bwana Maigula kwa kutumikia katika nafasi ya waziri wa mikopo, na mengi ambayo umeyasema ni wazi kwamba ulikuwa ukitumikia vyema, kwa sababu hauwezi kuwa na taarifa sahihi kama kweli haukuwa mtendaji sahihi. Labda ni mafunzo gani ambayo umeweza kuyapata kama waziri wa mikopo na wakati wako wote kama kiongozi wa shule ya elimu ya biashara?
Ya binafsi uongozi umenifunza mambo mengi sana, na baadhi ya hayo mambo niliyojifunza ni pamoja na uvumilivu, kuwa mvumilivu, kutokukata tamaa, kuwa na moyo wa kuweza kuzikabili changamoto. Lakini pia uongozi umenifunza kuwa mwajibikaji sana na muwazi, hasa katika kipindi ambacho nakutana na changamoto kubwa sana. Kuna baadhi ya kipindi ambavyo inabidi uwe mkweli sasa na muwazi, usiwe muongo muongo kwa maslahi ya wanafunzi. Lakini pia uongozi umenisaidia mimi kutanua wigo mzuri wa kufahamiana na watu, kujua namna nzuri ya kuishi na watu kulingana na mienendo yao na tabia zao kwa ujumla. Lakini pia uongozi umenifunza subira. Subira, kuwa na roho ya upendo kwa kila mtu na kwa kila mmoja ambaye nakutana naye. Lakini pia uongozi umenifunza kuwa msiri sana. Kuwa msiri sana wa mambo na changamoto tu za wanafunzi ambazo wanakutana nazo.
Kwa kugusia hapo, kwa nini kiongozi anatakiwa kuwa msiri mheshimiwa?
Ya, kuna mazingira ambayo mtu anaweza akawa nayo ikafikia hatua na kuelezea changamoto zake, na unajua mtu anavyokuelezea shida na changamoto zake lazima umthamini na lazima uwe msiri. Na kwenye miongozo yoyote tu ile ya kazi, hata mahospitalini huko na sehemu nyingine, kuwa na siri ama kuwa na kifua ni moja ya vitu ambavyo ni vya msingi sana. Huwezi mtu amekutana na changamoto 1 2 3 4 5, unatoka hapa unakwenda kumsema sehemu, unatoka hapa unakwenda kumtangaza, haipendezi na haitakiwi. Kwa hiyo nimejifunza usiri na uadilifu katika kazi.
Naam, nakushukuru sana kwa mengi ambayo umeweza kueleza kuhusiana na mikopo chuoni kwako. Mtazamaji wa Jaxon TV, kama alivyoweza kueleza Mheshimiwa Maigula Faida, waziri mstaafu wa mikopo kutoka chuo cha elimu ya biashara CBE, serikali ya wanafunzi CBISWA. Ameeleza mengi ambayo kiukweli yanafundisha katika uongozi, ambapo uvumilivu, kujitoa, lakini pia kuwa na ustahimilivu na pia kuhakikisha kwamba unakuwa msiri katika matatizo mbalimbali ambayo wanafunzi wenzako wanakupatia, vimeongoza kuwa kiongozi mwenye mafanikio, na mpaka sasa hapa ambapo tunazungumza nawe unajifunza. Nikusihi tu usiache kusubscribe, kulike na kukomenti ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazokujia kupitia Jaxon TV. Langu jina ni Saidi Ramadhani na hapa natia nanga. Asante sana.